Jina langu ni Dr. Sekela Mwakyusa, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa AGPAHI ambayo ni taasisi ya Kitanzania yenye makao yake makuu Dar es Salaam. Tunafanya kazi na kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa ufadhili wa serikali ya watu wa Marekani kutoa huduma jumuishi na huduma endelevu za VVU na UKIMWI. Kwa sasa hivi tunatekeleza miradi katika mkoa wa Mwanza, Mara, Shinyanga na Simiyu. Na sana sana lengo kuu la miradi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo ni jumuishi na endelevu, kuhakikisha kwamba tunatokomeza maambukizi ya UKIMWI hasa kwa watoto pamoja na familia. Leo tuko hapa Mwanza katika moja ya utekelezaji wa shughuli zetu na tumekuja hapa kukabidhi magari mawili ambayo yatakwenda kwenye halmashauri za Buchosa na Misungwi ili kusaidia kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu wanapata zile huduma. Tunatoa mchango na maeneo katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana, na huduma hizo ziko, michango hiyo iko katika kutoa ajira kwa watumishi wa afya, ambayo tunasaidia pia kusapoti mishahara, tunatoa mafunzo, tunafanya uboreshaji wa miundombinu ambayo inasaidia utoaji wa huduma, tunasaidia maabara na mambo kadha wa kadha ambayo kwa kusema kweli yanasaidia sana kuboresha hizi huduma. Tunashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza ambao umetupokea vizuri na tunatekeleza miradi vizuri. Tunashukuru serikali ya Tanzania kwa kutupa fursa ya kushiriki katika kuangamiza UKIMWI, na pia tunashukuru wafadhili wetu ambayo ni serikali ya Marekani kupitia CDC ambayo inasaidia na kuhakikisha kwamba inatoa fedha zinazowezesha hizi afua za UKIMWI kuweza kuendelea. Mradi wetu tumekuwa tukitekeleza mradi huu ni mwaka wa tatu, na kwa kawaida huwa tunakubaliana vipaumbele na mikoa na halmashauri. Kwa hiyo tunatekeleza namna hiyo kutokana na vipaumbele. Kwa hiyo maeneo yenye mahitaji zaidi ndio huwa yanapata kwanza. Alafu tunaenda hivyo hivyo kidogo kidogo tunaongezea mpaka tunavyoweza kukava maeneo yote kadri ambavyo uwezo na fedha zitahitaji. Kwa leo tumekabidhi magari mawili ambayo ni Nissan Patrol zenye thamani ya milioni 186. Lakini pia kwa mkoa wa Mwanza tulishatoa baiskeli ambazo zilikwenda kwenye halmashauri zinazosaidia pia ufuatiliaji wa wateja na kadhalika, ili kuhakikisha tu kwamba wateja wanapata huduma zinazostahili. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wote ambao wanahitaji hii huduma. Tutakumbuka kwamba Disemba kwenye siku ya UKIMWI duniani mwaka jana Disemba 2017, kulitokea takwimu zilitokea zikaonesha kwamba maambukizi mkoa wa Mwanza yameongezeka sana. Kabla takwimu za mwisho zilikuwa zinaongezeka, maambukizi yalikuwa yanaonyesha maambukizi ilikuwa asilimia 4.6, lakini kwa takwimu za 2017 maambukizi yalikuwa yameongezeka tu asilimia 7.2. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanatakiwa kupata hii huduma wanafikiwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya mkoa pamoja na wilaya na halmashauri na watumishi wenzetu wa afya na partners wengine wanaosupport maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanaohitaji huduma wanazipata. Lengo letu kuu hasa ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza maambukizi VVU na UKIMWI kwa watoto. Lakini mpaka sasa tumekuwa na shida kubwa ya kuweza kuwafikia watoto, kwa sababu sote tunafahamu kwamba watoto wengi wao wakiwa na umri mdogo wanakuwa hawana maamuzi yao wenyewe ya kwenda kupata huduma za afya. Kwa hiyo mara nyingi inategemea wazazi au walezi, na kuna watoto wengine ambao wanaishi bila wazazi, kwa hiyo hata huduma yao inakuwa kidogo sio nzuri sana. Kwa hiyo tunatoa labda wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa huduma. Jambo la kwanza ambalo tungependa kuomba ni kuhakikisha kwamba kwa wale ambao wamepata maambukizi, wazazi wawe wazi au walezi wawe wazi kuwaeleza waweze kufahamu hali zao, ambayo inawasaidia sana wao kuweza kutumia dawa zao vizuri na kuhakikisha kwamba wanafubaza vile VVU na hawawezi kuambukiza tena wengine, kwa sababu watoto wengi wanakuwa wanapewa zile dawa wakati hawajui ni kwa nini wanatumia zile dawa. Kwa hiyo inafanya wengine wanaamua kuacha njiani kwa sababu hawaoni sababu, wengine wanaanza mahusiano, kwa hiyo wanapelekea kuambukiza wenzao na kuambukiza vijana wengine. Katika mkoa wa Mwanza tumefikia mkoa mzima. Mkoa mzima tunasapoti ya halmashauri zote na vituo vingi, asilimia kubwa sana ya vituo vyote vikubwa vinavyotoa huduma za afya tumevifikia.
Mimi naomba nitoe rai ya magari tu.
Sijui kama kuna mkurugenzi siku moja au rasi niliwahi kuharibikiwa gari, nikaomba gari ya kilimo au ya afya au sijui ya UKIMWI. Sijawahi. That is my principle. Ni afadhali nikatafute gari sehemu nyingine kuliko kuchukua gari ya afya, ya kilimo au ya UKIMWI au ya polisi, kwa sababu kazi zao bado zinatakiwa kuendelea. Naomba gari hizi zinazoenda Misungwi na Buchosa, hata siku moja asije mkurugenzi akachukua gari hili la afya akaja nalo kwenye kikao Mwanza, au akaenda nalo kwenye kikao Dodoma au kokote, au DMO akaenda nalo safari. Gari hili litumike Buchosa kwa kazi za afya na kazi zingine za maendeleo Buchosa. Mara nyingi sana, na kwa sababu magari haya ni mapya, utaanza kusikia DC gari lake liko gereji, kapewa aendee kwenye kikao Mwanza. Mkurugenzi gari lake ni bovu, wameitwa wakurugenzi kwenye semina ya maboresho Dodoma. Natoa rai, tusije tukafika mahali tukalaumiana. Nikikukuta Shinyanga una gari hili na umeenda kwenye kikao, litarudi na dereva, wewe utaendelea na safari yako Dodoma kwa njia utakazozijua mwenyewe. Naomba tuelewane. La sivyo tunapata magari mengi, lakini shughuli bado zinaonekana haziendi mbele. Ni kwa sababu wakati mwingine mkuu wa mkoa anasema gari langu liko gereji, unaambiwa kuna gari lile jipya la afya Buchosa, ngoja tuliite ili nipeleke Dodoma kwenye kikao ambacho hakina impact yoyote na malengo ya gari hizi. Huo ndio ushauri wangu kwa Misungwi na magari mengine yote ambayo tulishawahi kupewa. Asante.